Ni kwamba jamaa za waathiriwa wa utekaji nyara nchini sasa wanaitaka mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kuingilia suala hili.
Aidha, wanamtaka Inspekta Jenerali wa polisi na mkuu wa idara ya DCI kuwajibikia visa vya utekaji nyara na mauaji ya jamaa zao. Kama Brenda Wanga anavyoarifu, baadhi ya waliokuwa wametekwa nyara sasa wanasema wanatishwa na maafisa wa usalama.
Ulikuwa ni mkusanyiko wa wahasiriwa wa utekaji nyara na kutoweka kwa nguvu, wale ambao walitekwa nyara, kuteswa na kuachiliwa, na wale ambao miili ya jamaa zao imepatikana baada ya kutekwa nyara. Waathiriwa hawa wakiwa na hofu.
La kustaajabisha ni kwamba wameweza kupokea simu na kuwatisha, kuambia kwamba wao ni maafisa wa polisi na wasizungumze, na ikiwa wao watazungumza watapotezwa kama ndugu zao.
I'm a brother to Justus.
Duncan, kaka ya marehemu Justus ambaye alikuwa ametekwa nyara na baadaye mwili wake kupatikana katika makafani ya Nairobi, akisimulia vitisho alivyopata akiwa kwenye harakati za kumtafuta.
I began receiving numerous threatening calls, including from 07 14 029 334, 434, warning me to stop pursuing the case. The caller warned me that I would also be forcibly disappear. I soon realized I was being followed both on foot and vehicles, often at night, by individuals I strongly suspected they were security officers.
Duncan anasema vitisho hivyo viliongezeka siku chache kabla mkuu wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin kutakiwa wafike mahakamani ili kuarifu mahakama kuhusu mahali aliko kakake. Saa chache baada ya wakuu hao kufika mahakamani, mwili wa Justus ulipatikana.
Forehead and deep cuts, his eyes had been pierced and his lips were cut. His wrist broke visibly marks, indicating they had been tightly bound.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga.
Mashirika ya haki za kibinadamu yanasema utekaji nyara na vitisho hivi vinalenga kuwanyamazisha wale ambao wanaweza kutoa ushahidi muhimu dhidi ya serikali.
We are tired of security forces being used as instruments of oppression rather than protectors of the people. Every extrajudicial killing, every case of police brutality, and every act of state violence must be met with swift legal action.
Mashirika yanasema zaidi ya watu 80 wametekwa nyara tangu maandamano ya kupinga serikali mwaka jana, huku 29 kati yao wakiwa bado hawajulikani waliko. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.